الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله، الحمد لله يا إله المخلوق، ألا ألا لديك شكرا مشكوك. أماوية خلقتنا من ماء دافق، يا من ربيتنا برحمتك اللصيق. نشهد أنك رب السماء الطبق، ومحمد نبيك المصدوق.
La ilaha illa Allah.
محمد نجينا يوم الصعيق، نتوسل يا الله بحبيبك الرفيق.
La ilaha illa Allah.
اللهم صل صلاة مشقوق ورافع درجة على سيد المخلوق وعلى آله الأصداق وصحابته منهم أبي بكر الصديق.
Allah Allah.
أما بعد.
Tayyib.
Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka wa taala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama, ambavyo tutakuwa tunakutana katika redio na ambavyo tutakuwa tukikutana katika kumbi mbalimbali biidhnillah tabaraka wa taala, tutamzungumza mwanadamu insha Allah biidhnillah tabaraka wa taala, kwa maana ana viungo vingapi, utendaji wa viungo vyake, na je viungo kama vinapata madhara dalili zake zinakuwaje kwa mujibu wa Qur'ani na maelekezo fasaha ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika tutaongea ishi alhayawanat, maisha ya wanyama, lakini kadhalika vile vile tutaongea maisha ya wadudu na namna zao na namna walivyo, na yote haya ni kwa sababu ya yoyote ambaye atakayetega sikio lake kuyasikia haya, bila shaka ataweza kumfahamu vema Allah tabaraka wa taala, na atakuwa na haki ya msingi ya kumwabudia Allah kwa kuwa atayajua makubwa katika yale ambayo Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameyaweka ndani ya Qur'an. Ndio maana Allah akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, ikatumika adatul hasri. Innama, watu wa nahwu wanasema ni adatul hasri, maana yake si vinginevyo, hakuna kitu kitachoweza kuingia hapa katikati, lazima mtu awe katika hali hizo. Ndio anasema hakika anayemcha Mwenyezi Mungu kikamilifu katika waja wake Allah tabaraka wa taala, alulama ni wale ambao waliosoma wakapata ilmu, kisha baada ya kupata ilmu wakazingatia katika ilmu walizozisoma. Maana yake kuna mtu anaweza akasoma alafu asielimike katika kile alichokisoma. Hili pia linawezekana, akawa fulanu alimun, akiwa fulani ni mtu mjuzi, yani ana ilmu lakini hajailmika, yani hiyo ilmu haijamfunza chochote.
Naam.
Pia haya yanajitokeza. Ndio mmoja katika ahlul falasifa, ahlul manatiq, watu wa mantiq, ukisoma katika kanuni za murtajal kule na manqul, utakuta anasema ajibtu liman yajmau ilma alulama wa hikmata alhukama thumma yajri majra sufaha.
Subhanallah.
Anasema namshangaa mtu ambaye bila shaka amekusanya ilmu ya kila mwenye ilmu, hajasikia sehemu fulani kuna ilmu akaacha kwenda, anakwenda anakusanya ilmu, lakini kadhalika hajasikia mahala kuna mtu ana hikma akaacha yeye kufika kwa mtu huyo, atakwenda atachukua hikma za mtu huyo. Lakini kinachoshangaza wayajri majra sufaha, lakini njia anazotembea sasa huyu mwenye ilmu hizo anatembea njia za watu wajinga. Kakusanya ilmu kubwa kabisa anayo, kakusanya maarifa makubwa anayo, hikma za kila mtu anazo, lakini kinachochekesha na kinachoshangaza hapiti katika zile ilmu. Anaachana na hizo ilmu, anapita njia za watu wajinga wajinga. Hii ni hatari. Ndio maana tunasema sio kila anayesoma ilmu inamsomesha. Hapana, kuna mwingine anasoma alafu ilmu inakuwa kwake ujinga, ujinga unabakia pale pale. Ndio maana Allah akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Tena Allah imekuwa ni maf'ulul muqaddam, alulama ni fa'ilul muakhar.
Allah. Kweli.
Sasa kwa nini katika takdimi na taakhiri pia kuna maana?
Ukienda katika watu wa fani ya balagha wanaelewa vizuri katika haya, lakini sitaki kwenda huko kwa sababu leo ndo kwanza tunaanza kurambisha kidogo katika maarifati alilmi alfiziai alqurani, katika maarifa ya ilmu hii ya sayansi ya Qurani.
طيب.
Naamini kwa yoyote yule ambaye atakayefungua masikio yake vizuri, akatulia vizuri, akabawabu vizuri, bila shaka itafikia mahala atasema subhanallah, ahakadha jaa alquranu, je, hivi ndio Qurani ilivyokuja? Kama hivi ndivyo ilivyo, mtu huyu ataanguka akimsujudia Allah akisema subhanaka rabbiyal a'la wa bihamdi, atasema maneno haya.
الله، سبحان الله،
Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijaanza kuingia katika ilmu alfizia, leo nitazungumzia kidogo na nitagusa kidogo katika ilmu alalwani au maarifatul alwani, namna ya kuzijua hizi rangi.
الله.
Unajua katika Qur'an kuna aya 36 zinazungumzia rangi. Zipo aya 36, zote hizi aya zinazungumzia rangi tofauti tofauti, na nitazipita kiufundi kidogo na kimaarifa, alafu watu tuone hizi rangi kwa nini Allah tabaraka wa taala amezizungumza ndani ya Qur'an.
نعم.
Je, maana yake tunaposoma aya hizo tunapata thawabu ikawa tayari inatosha, au maana yake ni nini? Au kuna ilmu gani na kuna muujiza gani, kuna maarifa gani ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaweka katika iddatil alwan, katika rangi tofauti tofauti? Hapa ndipo biidhnillah nitatoa kama nubdha tu, kama ni vijidondoo tu biidhnillah tabaraka wa taala, alafu tutakutana pale katika ukumbi wetu unaopatikana biidhnillah tabaraka wa taala pale chini ya Mkunazi biidhnillah, siku ya Alhamis. Njoo na daftari yako na kalamu yako, utaona muujiza wa hizi rangi namna alivyozieleza Allah tabaraka wa taala katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Sasa ikhwani, ndugu zangu, kabla sijaingia moja kwa moja, kwanza nipeleke shukrani zangu kwa Allah, lakini kadhalika pia nipeleke shukrani zangu kwa Sheikh wangu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Alhadi Musa Salum, Allah amjalie kila la kheri, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani.
اللهم آمين.
Allah amjaze jaza njema, ampe umri mrefu wenye mafanikio mazuri kabisa duniani na wenye neema tele akhera, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
آمين. آمين. اللهم آمين. آمين يا رب.
Lakini kama hilo halitoshi, biidhnillah tabaraka wa taala, nizipeleke shukrani zangu za dhati kabisa kwa kaka yangu, ndugu yangu, katibu wa ofisi ya mufti hapa Zanzibar. Allah pia amjaze jaza njema, ampe kheri salama, lakini kadhalika amlinde na ayun na vijicho na hasadi za hapa na pale biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu ni katika watu ambao bila shaka naamini kabisa walimtazama mmoja katika ulama ambaye anaitwa Abul Aswad Ad-Duli.
آمين يا رب.
Abul Aswad Ad-Duli, sikiliza maneno yake haya, na nukuu maneno ya Abul Aswad Ad-Duli, na naamini viongozi wangu hawa wawili waliyatazama maneno ya mwanachuoni huyu na kisha wakasema hapana, ilmu kama ipo lazima ipewe kipaumbele cha kufikishwa katika jamii na umma, ili watu waweze kuijua ilmu hiyo, na bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Msikilize Abul Aswad Ad-Duli anasema nini, na kwa kuwa hawa viongozi wangu ni wasomi katika ilmu, bila shaka wamepita katika mapito ya bwana mkubwa huyu Abul Aswad Ad-Duli.
نعم. طيب.
Abul Aswad Ad-Duli anasema la tahsabu anna almanasiba baqiya au tahsabuha bilmakarimi wafiya ashir bima'rufin fa innaka rahilun watruk quluba an-nasi nahwaka safiyan wadhkur min al-ihsani kulla saghiratin fallahu la takhfa alayhi al-khafiyah la mansabu yabqa wala rutabun huna ahsin fadhikraka bilmahasini kafiyah waktub bikhatika in aradta ibaratan rabbahu la shay'an yusawi al-afiya.
الله. طيب. الله. الله. لا إله إلا الله.
Allahu akbar.
الله الله.
Mwanachuoni Abul Aswad Ad-Duli katika maneno yake haya ni maneno ambayo naamini viongozi wangu wameyatazama kwa jicho linaloona.
طيب. نعم. طيب.
Baada ya hapo wakasema ilmu kwa kuwa ipo watu wapewe.
طيب.
Inshallah Allah awajaze jaza njema.
اللهم آمين.
Anasema bwana mkubwa, la tahsabu anna almanasiba baqiya, usidhani ya kwamba umri wa mwanadamu na matendo anayoyafanya na vyeo alivyokuwa navyo mwanadamu, sidhani kwamba vitabaki, kwa sababu umri nao unakwenda. Usidhani katika hali ya namna hiyo. Au tahsabuha bilmakarimi wafia, ikiwa kama hii au inafanya kazi nyingine sio ya atfi hapa. Tahsabuha bilmakarimi wafia, ikiwa unadhani katika suala la namna hiyo, maana yake ni kwamba matukufu sasa ndiyo kitu kilichokuwa bora cha wewe kuyaandaa yale matukufu, kwa sababu unajua umri ni kitu kinachokwenda, umri ni kitu kinachomalizika katika hali za namna hiyo.
طيب.
Sasa msikilize Abul Aswad anasema nini? Anasema ashir bima'rufin fa innaka rahilun, jitahidi sana kuishi na watu kwa wema, watendee watu matendo mema, kwa sababu ipo siku wewe utaondoka, umri wako unakwisha.
طيب.
Lakini watruk quluba nnasi nahwaka safiyan, wakati utapoondoka katika ardhi hii, hakikisha umeacha mioyo ya watu kwako ikiwa inakusafia nia zao. Maana yake inakuzungumza kwa wema, inakuzungumza kwa uzuri wa matendo mema ambayo wewe umeyafanya kuwafanyia watu. Ndivyo ambavyo ilivyo.
طيب.
Lakini akasema wadhkur minal ihsani kulla saghiratin, lakini kadhalika na ukumbuke ya kwamba kila jema unalolifanya hata kama lina udogo wa namna gani, fallahu la takhfa alayhi khafiyan, fahamu hilo jema halifichiki kwa Allah. Allah hapotezi malipo yake, Allah hatupi malipo yake. Jema lolote utakalolifanya ukaandika kwa kalamu yako katika kuhakikisha kwamba watu wanafanya matendo mema, basi fahamu kabisa fallahu la takhfa alayhi alkhafiya, mbele ya Allah tabaraka wa taala, hata jema liwe na udogo wa namna gani, kwa Mwenyezi Mungu malipo yake ni makubwa na yako pale pale katika hali za namna hiyo. Akasema la mansabu yabqa wala rutabun huna, hakuna mtu ambaye umri wake utaendelea kubaki na wala mipango yake itaendelea kuwa ipo tu. Hapana, hakuna mtu wa namna hiyo. Ahsin fadhikraka bil mahasini kafia, basi fanya wema ewe ndugu yangu, kwa sababu kule watu kukaa wakakukumbuka kwa wema, wakakukumbuka kwa mazuri, ni katika jambo bora zaidi kuliko jambo la aina yoyote katika ardhi hii na katika dunia hii.
طيب.
Akasema waktub bikhatika in aradta ibaratan, na uandike kwa mkono wako mwenyewe ewe ndugu yangu unayenisikiliza, kama unataka kuandika kilicho bora, basi andika kwa mkono wako mwenyewe. Nini? Rabba la shay'an yusawi al-afia, andika maneno yale ambayo yanayotakiwa na mwenyewe Mola ambaye ni Allah.
الله.
Andika yale ambayo yanatakiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Katika mazingira kama hayo, la shay'a yusawi al-afia, kwani hakuna kitu kilicho bora kama afya ulionayo sasa. Baadaye utakuwa na mgonjwa wewe, utashindwa kutengeneza mazuri. Kwa hiyo huu ndio muda ambapo wewe upo hai, una nguvu, una uwezo, ndio muda wa kutengeneza mazuri, ili kadhalika utapoondoka watu waendelee kukutaja kwa mazuri biidhnillah tabaraka taala. Allah awajalie viongozi wangu hawa kheri za hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake, kwa sababu hichi walichokifanya ni kitu kizuri, kwa sababu wamewezesha katika watu wafikiwe katika swala zima la kiilmu. Na Mtume anasema addalu ala alkhairi kafaili, mwenye kuwajulisha watu katika kuifanya kheri, huyo ni kama mtu ambaye aliyeifanya hiyo kheri yenyewe biidhnillah tabaraka wa taala.
آمين يا رب. طيب. طيب. نعم.
Ikhwani, ndugu zangu, sasa nataka niingie kwa uchache katika darsa yetu maarifatul fizia, kwa maana maarifatu ilmi alfiziyai alqurani, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Qur'an. Na tukasema hapa tutamzungumza mwanadamu, tutazungumza mimea, tutazungumza maisha ya wadudu, tutazungumza mazingira, na yote haya Allah tabaraka wa taala anatutaka tuweze kuyajua bidiqatin adhima, yani kwa undani wa hali ya juu biidhnillah tabaraka wa taala.
نعم.
Na leo nitaanza kugusa kidogo katika maarifatu ikhtilafi alwan, maarifa ya rangi tofauti tofauti. Unajua hizi rangi, mtu anaweza kuona tu rangi nyeupe, akaona rangi nyeusi, akaona rangi ya kijani, akaona rangi ya bluu, akaona rangi ya manjano, akaona bluu bahari, yani akawa anaona hizi rangi akajua tu zimetokea tokea tu zimezuka zipo, basi uwepo wake ndo tayari upo.
نعم.
Wengi tunakuwa tunafahamu hivyo, lakini katika Qur'an kuna aya ambazo zinaeleza hiyo rangi na muujiza wa rangi. Kumbe kuna baadhi ya watu kwa sababu haya watakuwa hawayajui. Kuna baadhi ya majumba yetu tumepaka rangi, Katika vyumba vyetu, ghurfatun naumi, katika kile chumba ambacho wewe unalala na mkeo, au wewe unalala na mumeo, au unalala ukiwa peke yako, wahalumma jara. Kuna vyumba, kuna rangi ambazo tumepaka. Ndani ya hizo rangi tulizopaka, mtu akiishi katika nyumba hiyo, basi atakuwa ni mtu siku zote anaumwa tu.
Eh?
Ndio tutakwenda kuona kwa nini Mwenyezi Mungu akazitaja hizi rangi ndani ya Qur'an katika aya 30 na kitu hivi.
Yaani rangi zinasababisha mtu maradhi.
Maradhi. Zipo baadhi ya rangi zikipakwa katika majumba zinasababisha maradhi. Lakini kadhalika zipo baadhi ya rangi zikipakwa ndani ya majumba zina uwezo wa kusababisha farqa, mizozo, watu wakawa wanagombana kila kukicha, mizozo, hakuna maelewano yaliokuwa mazuri. Ni rangi za aina gani na zinakuwaje katika utaratibu gani? Ndio maana tunasema muujizatu ikhtilafil alwan, tena fil Qur'anil Karim, muujiza wa hizi tofauti za rangi tutaziona sio kwa kubahatisha, bali ni kwa maneno sahihi ya Allah na maneno fasaha ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kama hilo halitoshi, biidhnillah tabaraka wa taala, kupitia katika suala la rangi, wapo watu wamepaka rangi katika majumba yao, lakini rangi ambazo walizozipaka ndani ya majumba yao zinapelekea kila wakati utamkuta mtu analia, hana furaha, yani anakuwa na huzuni muda wowote. Lakini akitoka katika nyumba hiyo akienda sehemu nyingine yuko vizuri, akirudi nyumbani kwake, kumbe tu inawezekana ni rangi iliyo katika chumba chake anachoishi. Hii ni hatari. Inawezekana kuna watu ndo wanashtuka wanasema subhanallah, hii rangi tulikuwa tunajua tu mtu unaweza ukapaka kwa ajili ya tazyini albuyut, tazyini alghuraf, kwa ajili ya kupendezesha vyumba vipendeze viwe safi. Kumbe kuna namna zake ambazo Uislamu umetueleza. Naam, zipo namna zake Qur'ani imeeleza. Naamini kuna baadhi ya watu ndio hili darsa litakuwa mara ya kwanza wanaanza kulisikia katika siku ya leo.
Mmoja wapo ni mimi Shekhe. Maana mimi najua rangi ni rangi tu, kisha kupaka umependezesha nyumba yako, chumba chako basi.
Subhanallah. Bas, subhanallah.
Sasa leo Shekhe unazungumza kwa maana rangi inaweza kumfanya mtu akiwa ameipaka rangi iwe sababu kwake yeye kuwepo ndani ya hicho chumba kuumwa na maradhi haya. Basi yapo sana, maana mtu mwingine anakwambia aki
Hatari sana. Ingine inatokana na hizi rangi. Tutaona kunakuwa na alaka gani na mahusiano gani baina al-alwani wa jasadi al-insan, baina ya hizo rangi na mwili wa mwanadamu kwa mujibu wa Qur'ani.
Toye.
Qur'ani itatuambia, na ndio maana tunasema fizia al-Qur'an, yani science, maarifa ya science ya Qur'ani biidhnillah.
Toye. Na Toye.
Lakini katika hizi rangi kuna rangi ambayo lau kipakwa katika nyumba, basi mtu atakosa usingizi ndani ya nyumba hiyo, hakuwa hapati kabisa usingizi.
Subhanallah.
Na zipo baadhi ya rangi lau zitapakwa katika nyumba, mtu atakuwa anakula sana.
Eh?
Yani chapati mchuzi yenyewe inakuwa ni ya kufikia tu, anakula sana mtu huyo, anakuwa katika mazingira kama hayo. Lakini biidhnillah tabaraka wa taala, zipo baadhi ya rangi zikipakwa katika nyumba, basi mtu anakuwa na utulivu, nyumba inakuwa na utulivu, mtu anakuwa na utulivu mkubwa sana katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika zipo baadhi ya rangi biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, kama zikipakwa katika nyumba, basi mtu, wale watu wanaoishi ndani ya nyumba hiyo, akili zao zinakuwa na utulivu wa hali ya juu.
Naam. Allah, Allah.
Ndio maana tunasema kuna haja ya kuzijua hizi na kuna haja ya kuyafahamu. Hivi tunaposoma hizi aya zinazohusiana na habari za rangi ndani ya Qur'an, hivi tunasoma kwa ajili ya kupata thawabu peke yake? Subhanallah, hii Qur'ani jamani, na Qur'ani ina mambo mengi. Tunasema muujizatu ikhtilafi alwan, muujiza wa tofauti za rangi. Ayatun kathiratun yamurru alaiha al-insan wa yaraha wa huwa ghafilun anha.
Allah.
Tunasema kuna aya nyingi ambazo zilizo ndani ya Qur'an zinazoelezea masala ya rangi, wa yaraha al-insanu, na mwanadamu anaziona hizo aya zilizo ndani ya Qur'an, tena wa huwa ghafilun anha, hali ya kuwa huyo mwanadamu hajui kinachokusudiwa, hajui kinachoelezwa, hajui kinachotakiwa yeye awe katika aya hizo, anajisomea tu. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alamin. Anasoma hivi basi. Ukimuuliza tafsiri anasema na katika ishara ya kumjua Allah tabaraka wa taala ni kuumba mbingu na ardhi na tofauti ya lugha zenu, alsinatikum, yani lugha zenu, wa alwanikum, Na rangi zenu. Tena zimekuja kwa binauli, yani binauli takthir, yani katika jamu taksir, jamu taksir bihi alifu zaid ba'dahu thalathatu ahrufin, wanasema alwanikum.
طيب. الله. نعم.
Ukisoma katika tarkib murakaba tarkiba mazjia, nakumbuka kule katika zama hizo, wakati huo ulikuwa zamani sana katika mazingira kama haya.
نعم. إيه. طيب.
Biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, Allah atujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Tayib.
Kwa hiyo ulama wanasema hunaka ayatun kathiratun yamurru alaiha linsan wa yaraha wa huwa ghafilun anha. Nasema kuna aya nyingi sana ambazo mwanadamu anapoisoma Qur'an anazipitia aya hizo zilizo ndani ya Qur'an na anaziona kwa jicho lake aya hizo zilizo ndani ya Qur'an, wa huwa ghafilun anha, hali ya kuwa hajui kinachoendelea. Wa huwa, hii inafanya kazi ya halu, halu wa huwa ghaibun, maana wau lilhal na huwa dhamir munfasil mabniu ala alfathi.
طيب. الله الله.
Sasa wa min almu'jizat, miongoni mwa muujiza, ma sakhara Allahu lana min alalwani, ni pale Allah tabaraka wa taala alipotusakhirishia rangi. Hizi rangi ambazo mimi na wewe tunaziona, ewe msikilizaji, ni katika muujiza ambao Allah tabaraka wa taala ametusakhirishia, ametudhalilishia hizi rangi.
نعم.
Fama huwa aljadid alladhi kashafahu alilmu fi alalwan wa kaifa ashara alquranu lidhalik? Hili ndio suali la msingi.
طيب.
Sasa ikiwa kama Allah ametusakhirishia hizi rangi zimekuwa katika hali za namna hiyo, fama huwa aljadid, jipya ni lipi sasa? Jipya ambalo alladhi kashafahu alilmu fi lalwani, ambayo ilmu imebaini, ilmu zimevumbua mambo maalum yanayokwenda sambamba na rangi. Je, ni kitu gani kilichovumbuliwa na ilmu za sasa, tafiti za sasa zikabaini na kuvumbua ya kwamba katika suala zima la rangi, je, kumegunduliwa kitu gani? Wa kaifa ashara alquranu lidhalik, na Qur'ani imeelezea nini katika masala mazima ya rangi? Hapa sasa ndipo naomba ndugu yangu ukae vizuri biidhnillah tabaraka wa taala, na ufanye fursa ya maksudi kabisa ili tukutane pale chini ya mkunazi siku ya Alhamis biidhnillah tabaraka wa taala. Uje na daftari yako na kalamu uweze kufahamu hizi rangi. Zipo baadhi ya rangi mtu akipaka katika nyumba yake, basi mtoto anakuwa analia sana nyakati zile za usiku. Yaani anakuwa analia sana, analia tu kila wakati anakuwa katika mazingira kama haya.
سبحان الله. طيب.
Sasa kuna vitu vya hatari hatari kidogo. Kwa hiyo biidhnillah tabaraka wa taala tunataka tufahamishane, ndio maana tunakwambia siku ya Alhamis chukua juhudi ya maksudi kabisa, njoo biidhnillah tabaraka wa taala pale chini ya mkunazi biidhnillah, tupate kufundishana, kuilmishana na kujuzana biidhnillah tabaraka wa taala katika ilmu hizi, na Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
اللهم آمين.
Allah anasema katika surati Rum aya ya 22, anasema wa min ayatihi khalqu samawati wal ard, na katika ishara za kumjua Allah tabaraka wa taala.
طيب.
Yani wewe ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, sasa nini ishara zake? Khalqu samawati wal ard ni wewe kutazama namna ilivyoumbwa mbingu na ardhi. Unajua ukitazama katika ilmu al-ardhi, ilmu ya geology, katika masala ya Qur'an ndipo utafikia mahala utaijua kweli ardhi namna ilivyo, namna ilivyoumbwa, namna mambo yalivyo katika ardhi.
طيب.
Subhanallah, wallahi unaweza ukafikia mahala ukashangaa. Ndio tunasema katika ishara za kumjua Allah tabaraka wa taala, khalqu samawati wal ard, ni kule kuumbwa kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum, na kuzitofautisha lugha zenu na rangi zenu. Haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, yani amezitofautisha rangi zenu na lugha zenu.
نعم.
Yani kuna lugha nyingi sana duniani na kila watu wenye lugha hizo wanaelewana katika lugha zao, lakini kwa lugha hizo hizo mwingine ambaye asiyejifunza au ambaye hajui lugha hizo inakuwa ni ngumu kuelewa kinachosemwa na watu hao. Ndio Mungu anasema ukitaka kujua uwezo wa Allah tabaraka wa taala ni pale alipowatofautishia watu lugha zao na rangi zao.
طيب.
Alafu Mungu akasema inna fi dhalika la ayatin lilalamin, hakika yote hayo ya kufanya katika mazingira kama hayo ni ishara tosha kwa watu wale walimwengu wote wanaweza wakakaa wakatafakari. Sasa alwani ndio sehemu ambayo weka mstari katika aya hiyo. Sasa tuanze kuingia katika kuchambua hizi rangi na kuona rangi hizi zipoje, lakini biidhnillah tabaraka wa taala, wewe kama mwanadamu, na ndio maana masiku kadhaa yaliyopita tulikuwa tunasema kaifa taarifu lqurana. Jamani, hii Qur'an wewe unaielewaje? Kwa kusoma tu katika khitma peke yake? Kwa kusoma tu katika kisimamo cha sala peke yake? La, bali natakiwa tuingie ndani zaidi. Hii Qur'ani manfaatun dunyawiyatun wa ukhrawiyya, ni manfaa ya hapa duniani na akhira.
Tayyib.
Yaani asisome mtu akafikiria Qur'ani ni ilmu al-akhira kama wanavyosema baadhi ya watu, ni ilmu ya akhira. Sasa hapa duniani kama ni ilmu ya akhira ina kazi gani sasa?
Haina kazi.
Eh?
Itakuwa haina kazi.
Itakuwa haina kazi sasa. Yaani ukishasoma subiria akhira. Hapana, Qur'ani ndio maisha yenyewe. La taquli al-Qur'ana miftahul haya bal hayatu nafsaha.
Allah.
Mmoja anasema usije ukasema Qur'ani ni ufunguo wa maisha. Ndio maisha yenyewe.
Tayyib.
Hiyo Qur'an ndio maisha yenyewe.
Tayyib.
Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa. Faman asha bil Qur'ani asha hamidan sa'idan, atakayeishi ndani ya Qur'an huyo ameishi mtu mbora sana kabisa.
Allahumma amin. Allah. Ya salam. Allah.
Maneno ya mabwana wakubwa hayo anasema.
Tayyib.
Sasa tunasema hadhihi al-aya, aya hii ya 22 katika suratu Ar-Rum, tuakidu ala wujudi mu'jizati fil alwan, inatilia mkazo ya kupatikana muujiza mkubwa mno ambao Allah tabaraka wa taala ameweka katika rangi tofauti tofauti.
Tayyib.
Wa annahu yajibu alaina an natafakkara fiha wa nusabbiha Allah taala linazdada imanan wa taslima lihadha alkhalqi alazim, lihadha alkhaliqi alazim.
Tayyib.
Tunasema aya hii imetilia mkazo biidhnillah tabaraka wa taala ala wujudi mu'jizatin fil alwani, kwa kupatikana muujiza katika rangi za aina tofauti tofauti. Wa annahu yajibu alaina, na ni kwamba katika maajabu hayo ni wajibu kwetu sisi kama wanadamu na kama Waislamu ambao tunamsoma Allah tabaraka wa taala na kuisoma Qur'ani, an natafakkara fiha, tuchukue muda wa kutafakari katika hizo rangi, sio tuseme tu wa alwanikum na rangi zenu afu tumepita.
Tayyib.
Alafu mtu anasema kuna rangi ya bluu, kuna nyeupe, kuna nyekundu, basi Mwenyezi Mungu. Tunataka tujue maarifatul alwan, maarifa ya rangi hizo biidhnillah tabaraka wa taala, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa nini? Tukiyajua hayo, wanusabbiha Allah taala, tutamsabih Allah tabaraka wa taala, na tukifanya hivyo linazdada imanan wa taslima lihadha alkhaliqi alazim. Kwa mazingira kama hayo tutazidiwa kuwa na iman na tutajisalimisha vema kwake Allah tabaraka wa taala kutokana na muumbaji huyu ambaye ni Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, tena aliye mkubwa katika hali za aina kadha. Kwa hiyo mtu asije akaona ndani ya Qur'ani kuna neno limetajwa akachukulia ni kitu kidogo kidogo, la, bali limetajwa kwa maana maalum na limetajwa kwa maarifa maalum na limetajwa kwa ujuzi maalum.
Tayyib.
Sasa nataka twende pia, kuna baadhi ya watu huwa wanavaa mavazi ya rangi tofauti tofauti. Pia hapa lazima tupaseme vizuri watu waweze kufahamu, na ndio maana tunawaita watu waje tuwape ilmu hii.
Tayyib.
Inawezekana vazi unalovaa mathalan, umekuwa na miad na ahadi nzuri wewe na mtu fulani ya kwamba atakukidhia haja zake fulani, alafu akakwambia njoo siku fulani. Siku hiyo ukaenda umevaa vazi ambalo kanuni ya vazi hilo ni kitu kinachochukiza. Sasa akikuona tu yule mtu ambaye wewe amekupa miadi, utaona uso wake tayari ushaghadhibika, utaona tayari mtu huyo amekasirika, hataki tena kukusikiliza katika jambo lako. Lakini kumbe ni wewe vazi ulilovaa lina kuna vitu anaita alhala, tutakwenda kuviona hapo mbele, namna vinavyofanya kazi, namna vinavyoweza kutengeneza asili ya mionzi, mionzi ambayo inaweza kuaksi kutoka katika vazi la rangi uliovaa kwenda kwa mtu yule katika mazingira yale. Hali hii itapelekea mtu yule kukukataa katika yale malengo yako. Ndio utaona mtu anakuambia habari zako bana, hapana, hapana, uje siku nyingine, sio leo.
Sasa hii inatokea wakati fulani kutokana na asili ya baadhi ya rangi za mavazi tunayovaa. Sasa lau kama ukijua zile rangi ambazo zilizokuwa muwafaka na ukajua zile rangi ambazo si muwafaka, utakuwa umefahamu kitu kizuri. Al-Imamu al-Baihaqi anasema sifatul ilmi al-inkishafu wa laysa al-ilzam, ya kwamba sifa ya ilmu ni pale unapojua. Ukishajua kwamba kitu fulani kipo kadha, kitu fulani kipo kadha, ndiyo ilmu inavyotakiwa kuwa hivyo katika mazingira kama haya. Sasa fanya jitihada za makusudi, ewe ndugu yangu, kuhudhuria siku hiyo biidhnillah, siku ya Alhamis, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, katika ukumbi wetu ule wa pale chini ya Mkunazi biidhnillah tabaraka wa taala, ili kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala uje upate ilmu kubwa kutokana na rangi. Inawezekana wewe ambaye unayechumbiwa sana mara kwa mara, lakini siku mchumba anapokuja kukuona, vazi uliovaa ndio vazi linalomfukuza. Kuanzia hapo harudi tena. Alafu unasema mimi napata wachumba lakini hawasimami. Njoo upate ilmu ya namna gani unaweza ukanusurika kutokana na madhara ya rangi. Allah aliposema wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Alafu anasema, sikiliza alaka ya maneno ya mwisho, Allah anasema inna fi dhalika la ayatin lilalamin. Alalamin. Alaka ya maneno haya kwa kweli yana vitu vikubwa sana. Ndugu zangu, tunasema fi ammi 2002, katika mwaka 2002 juzi tu hapa, iktashafa albahithun, wamepata kubaini watafiti, anna inda istikhdami alalwani fi ikhtibarat tamyizu alayinat fa innaha tu'ti natijat afdal binisbati 5% ila 10% biistikhdami alabyad walaswad faqat.
Tayyib.
Ulama na alabhathu alilmi, watafiti wa kiilmu katika mwaka wa 2002 wanasema iktashafa albahithun, wamevumbua watafiti tena wamevumbua anna inda istikhdami alalwani fi ikhtibarat, ya kwamba matumizi ya rangi katika maeneo mbalimbali ikiwemo katika maabara.
Tayyib.
Unajua hata ukienda hospitalini, ukiingia katika chumba kile cha wagonjwa, hasa mgonjwa akiwa hali yake ni mbaya, huwa anawekewa ukingo.
Naam. Tayyib.
Ule ukingo anawekewa ni ukingo ambao unashuka au vitambaa vya rangi ya kijani.
Tayyib.
Vile vitambaa vya rangi ya kijani sio wanaweka bahati mbaya, vinawekwa kwa maana. Mtaona ile rangi inafanya kazi gani kwa mgonjwa biidhnillah tabaraka wa taala.
Yani shehe, kama naweza kukuelewa hivi, maana sijaenda hospitali yoyote nikaviona labda vyekundu au vyeupe.
Aiwa. Na wakiweka vyekundu kwa wagonjwa kila siku watakuwa wagonjwa wanakufa. Tutaona kwa nini kutakuwa kuna alaka gani, kuna mahusiano gani baina ya rangi hizo, tutaona.
Subhanallah, subhanallah.
Sasa imewekwa ile rangi kwa sababu maalum, tutakwenda kuiona wakati tutapoanza kuichambua launul akhdar, rangi ya kijani, ndio tutaona kwa nini madaktari wanafanya vile.
Allahu akbar. Allah.
Lakini kinachoshangaza, wao wenyewe madaktari wanapenda sana kuvaa mavazi ya aina kadha, ima kijani, hasa wanapokuwa katika amaliyatul jarahia, katika operation, ima wanaweza kuvaa blue wanapokuwa katika amaliyatul jarahia, ima watavaa nyeupe wanapokuwa katika tafhis.
Naam. Tayyib. Tayyib.
Sasa katika mazingira kama haya, nini maana yake? Sio bahati mbaya kwamba eti wameona tupendekeze kuvaa, kuna maana maalum ya kuvaa mavazi yale.
Ujue kweli Qur'ani ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia fasal ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Naam, la taalamun, ya salam.
Allah.
Katika mazingira kama haya.
Da.
Kwa hiyo biidhnillah tabaraka wa taala, watafiti wakabaini katika maabara mbalimbali ya kwamba hizi rangi zina natija kubwa mno kwa 5% mpaka 10% katika kutengeneza yale mambo ya mtu ambayo anataka kuyaendea katika hali ya aina moja au nyingine.
Tayyib.
Ulama wal abhath wamebaini hiyo na wamekwenda sambamba na aya 36 zilizo ndani ya Qur'an zinazoelezea rangi. Tena zipo zingine zimebainisha kabisa, zimebainisha rangi ya njano, zipo zingine zimebainisha rangi nyekundu, zipo zingine zimebainisha rangi ya kijani, zipo nyingine zimebainisha rangi ya kijivu ndani ya Qur'an.
Tayyib.
Aya hizo zimeeleza, na zipo zingine zimekuja kwa jamu zikaeleza kwa wingi wa zile rangi zenyewe kwa namna zilivyo, lakini zote msingi wake ni msingi wa rangi ya aina moja, launul
Tayyib.
طيب.
abyad, rangi nyeupe.
طيب. طيب.
Ndio maana mwangaza wa aina yoyote utaona unakuja mweupe.
Tayib.
Sasa alafu sasa vitu vingine vina aksi ile mionzi, alafu inabadilisha kutoka kuwa rangi hiyo kwenda katika rangi nyingine kutokana na hasbu na kile ambacho kinachohitajika katika hali kadha wa kadha.
Tayib.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye inawezekana ukiwa ndani kwako unakuwa na wasiwasi sana, labda rangi za nyumba yako. Inawezekana wewe kila akija mtu mchumba ana hakai, inawezekana ni rangi ya mavazi unayovaa hujifahamu, lakini utapoelewa itakuwa ni nyepesi sana kwako kuweza kufahamu mambo haya.
Ndio.
Ndio maana tunasema maarifatu ilmi alfizia alqurani ni maarifa ya ilmu ya sayansi ya Qurani katika kujua mambo makubwa biidhnillah tabaraka wa taala, na hivyo mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Naam. Tayib.
Mmoja anasema katika mazingira kama haya,
Naam.
anaeleza katika hali ya ufasaha mkubwa sana biidhnillah, hal ta'lam anna al-alwana tal'abu duran muhimman fi hayatina, hivi unafahamu ya kwamba rangi ni moja katika vitu muhimu sana katika maisha yetu, katika uhai wetu? Unajua hicho kitu kwamba rangi ni katika kitu muhimu sana katika maisha yetu? Hicho kitu unakifahamu?
Mimi sikifahamu, mimi niko naona pambo tu labda tu.
Unaona kama pambo. Subhanallah. Basi ndio maana tunawaita ndugu zangu wasikilizaji, popote pale mlipofanya jitihada za maksudi kabisa biidhnillah kuweza kuhudhuria siku ya Alhamis biidhnillah mapema kabisa pale katika ukumbi wetu unaopatikana pale chini ya Mkunazi biidhnillahi alkarim, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, uje upate ilmu na maarifa, lakini bila kusahau fathul jasad biidhnillah tutakuwa nayo hapo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Tayib.
Bal anna alkhayarat allati naqumu biha fima yataallaqu bilikhtiyari launi alghurfa laha ta'thirun hailun ala mizajina. Sikiliza maneno haya ya ulama alfiziyai alqurani, ulama wanaotafiti katika masala ya sayansi ya Qurani.
Naam.
Sikiliza, wanasema kama wewe hujui kama rangi ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, basi fahamu hivi, bal anna alkhayarat, hakika kule kuchagua kwa zile rangi, allati naqumu biha, ambao tunasimamia, mtu anachagua rangi fulani, nataka rangi ya zambarau ikapakwe ndani ya nyumba yangu mathalan, mfano hivyo, au rangi fulani, yataallaqu biikhtiyari launi alghurafa laha ta'thirun hailu ala mizajina. Ifahamu ya kwamba yoyote anayechagua rangi ya kupaka katika nyumba yake, basi afahamu lazima ajitahidi kwanza kuwa na ilmu ya kutosha juu ya rangi anayoichagua, ili rangi hii isije kuleta madhara katika mizaji na daima, katika kule kuchanganyika kwetu na rangi hiyo muda wowote tunapokuwa tukiishi katika majumba hayo. Kwa lazima kwanza tuwe na ilmu rangi hii na kwenda kuipaka, na kuna tofauti baina ya rangi itakayopakwa katika chumba cha kulala na tofauti baina ya rangi itakayokwenda kupakwa darasani katika chumba kinachofundishiwa cha masomo, ni tofauti. Ukipaka rangi ya kulala katika, yani rangi ya kulala katika chumba cha darasa, wanafunzi watakuwa wanalala sana. Nitakwambia hiyo rangi yenyewe ya kulala rangi gani? Hapo watu wanaulizana rangi gani?
Naam.
Nyeupe? Ah. Lakini kadhalika ukipaka rangi ya darasani ukapaka katika chumba cha kulala, maana yake itabidi wewe usiku mzima uwe kwako ni shida tu. Kwa sababu nishati ya ubongo wa huyu mwanadamu inakuwa iko macho, iko high speed wakati wote katika mazingira kama haya, na kuna alaka. Tutaona kwa nini tunayasema haya biidhnillah tabaraka wa taala, na ikiwa ndio kipindi chetu cha mwanzo kabisa katika muula huu ndo tumeanza katika hali za namna hii, ili kujua maarifatu alwani, maarifa ya rangi katika ilmu alfizia alqurani au maarifa fizia alqurani, maarifa ya ilmu ya science ya Qurani biidhnillah tabaraka wa taala.
Naam.
Kwa hiyo fanya jitihada za maksud, na ndio maana moja katika kitu ambacho tutachokipita sana pia tutautazama mmea wa albanafasanji, mmea wa mti wa zambarau tutautazama sana, kwa sababu hii zambarau hii ni kitu kimoja ajabu sana, na hii zambarau ni rangi ambayo tutakuja kuiona hapa wakati tunaanza kuichambua, na ndio maana tutaupita huu mti na namna ulivyo biidhnillah tabaraka wa taala, na ubora wake kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Ya salam.
Allahu akbar. Tunasema katika mazingira kama hayo tunasema inatakiwa mtu awe na maarifa ya kutosha kabisa katika kuzijua habari za rangi, kwa sababu katika mazingira kama hayo huja katika hali ifuatayo. Tunasema Katika hali ifuatayo tunasema alalwanu shakhsiyatuka wa halatuka rahina kama annaha talabu duran fi da'mi sihhati nafsiyati wal aqliya. Hizi rangi ambazo tunazoziona, rangi hizi ambazo tunazozijua, kama tutazijua utaratibu wake, inaweza ikatengeneza shakhsia ya mtu, kwa maana mtu akawa na tabia njema, hali yake ikawa nzuri. Kama annaha talabu duran fi da'mi sihhati nafsiyati wal aqliya, kama jinsi ambavyo rangi inaweza ikatengeneza uzima wa mtu, afya ya mtu. Rangi kama jinsi ndio tunasema kiutaalamu tu. Kwa nini wale madaktari wanamwekea mgonjwa anayeonekana hali yake si nzuri, anafunikwa kwa rangi ya kijani? Wallahi, Qur'ani ni kitabu cha muujiza sana.
Tayyib.
Kitabu cha muujiza kupita maelezo katika hali hizo. Sasa kwa mazingira kama hayo, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa nini sasa kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba talabu alalwanu duran fi da'mi asihati nafsiyati wal aqliya, ina uwezo wa kutengeneza afya ya mwili na ya kiakili pia. Rangi zina uwezo wa kumfanya mtu akili yake ikawa salama, na kupitia rangi zinaweza zikamfanya mtu akili yake ikavurugika. Rangi hizi hizi. Ndio maana tunataka tufahamishane ndugu zangu, tupeane ilmu, tupeane maarifa ya sayansi ya Qur'an, ili kila mmoja akiyajua haya, yale yenye madhara ataweza kuyaepuka na yale yenye faida ataweza kuyakimbilia, na ndiyo jamii iliyokuwa bora inatakiwa kuwa katika mazingira kama haya. Mmoja katika ulama anasema bililmi walmali yanbani, anasema bililmi walmali yanbani almuluku. Sawa? Anasema kutokana na ilmu na mali basi hujengwa nchi au dola hujengwa katika hali za namna hiyo. Lam yubni almuluk biljahli wal iqlal, lakini siku zote ufalme na kuwa katika hali ya dola au nchi huwa haijengwi.